Hii ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo alimkutanisha mwenyeji Simba Sports akikutana na Jwaneng Galaxy kutokea kule nchini Botswana. Namna gani ambavyo mnyama anaondoka na furaha kubwa hapa akiambulia ushindi mzito mabao 6 ndani ya dimba hili, ikiwa ni mchezo wa mwisho kabisa kukamilisha ratiba ya hatua ya makundi kuiona hatua ya robo fainali. Karibu tuzungumze na miongoni mwa wadau wa soka ambao wamejitokeza hapa, akiwemo huyu mtani ama shabiki wa Young Africa ambaye yeye alikuja kuangalia jirani anafanya nini, anamalizaje safari yake ya kuiona robo fainali. Bwana, umemuonaje ndugu yako?
Simba Sport Club, Simba ya kimataifa, Simba ambaye kila mwana Mtanzania ambaye tupo hapa Tanzania leo tumeenjoy soka, soka safi, wamecheza vizuri goli 6 bila. Nataka nikwambie hivi, ndio nimekuja kujua hawa leo makirikiri, hakuna tofauti kati ya TRA na makirikiri. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja dadangu. Leo hawa makirikiri nataka niwaambie wameingia nini? Choo cha kike. Kwa nataka niwaambie kwa hapa tulipofikia kimataifa ndivyo tunavyotaka ndugu zangu. Kimataifa nataka tuwe kitu hichi kimoja. Yanga ishinde, Simba ishinde. Atakayefika, nisikilize, listen, mimi ndo babe. Atakayeshinda wote si tumeingia robo finali. Atakayeingia nusu finali mwaka huu ndo tutajua kama ndo taita nani wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo hapa tulipofikia tumecheza soka safi 6 TRA na makirikiri as the same.
Kwa hiyo umefurahishwa na kile alichokionyesha mtani wako hapa leo?
Nimefurahi, Simba ameshinda. Simba ameshinda goli 6 bila. Tofauti ya TRA na makirikiri ni majina tu. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, kimataifa endeleeni hivyo hivyo, shindeni. Atakayeshinda, atakayeingia nusu finali ndo huyo ambaye tutampa priority ya kufanyaje, ya kumpa nafasi ya kushinda kimataifa. Wanasema Chama na Pacome. Nataka niwaambie ndugu zangu, Pacome na Chama ni wachezaji as the same. Umeshanielewa? As the same. Nisikilize, mimi ndo bingwa ligi kuu. Nisikilize.
Ona anachosema hivi, Chama na Pacome ni sawa.
Hapana, sio sawa. Sio sawa. Aliyofanya Chama Pacome bado hajafanya.
Ngoja nimalizie, nisikilize. Hawana, sikiliza, mbio za sakafuni huishia ukingoni. Nataka nikwambie wasimalize maneno. Wanaenda kukutana kati ya Mamelodi, Al Ahly au Petro Atletico. Kiama kinafuata. Leo wamefurahi, kiama kinawafuata. Shauri zao.
Kiama kinafuata kivipi? Wanasema wamejipanga na bodi walionyesha hapa ndio tunaenda kukutana nusu finali.
Nusu finali, si ndivyo? Kuna
Malengo yao mwanzoni walisema ni kuiona hatua ya nusu finali, na sasa hivi wameweza kufuzu hatua ya robo finali kwa kishindo.
Kwa mpira wa leo, kwa timu aliyokutana nayo hii, naweza nikasema ndio, lakini twende mbele turudi nyuma. Kuna Mamelodi, kuna Petro Atletico, kuna Al Ahly. Hizo timu tatu akitoboa, na mimi nataka niseme hivi, Simba akifika nusu finali mwaka huu ni chako viboko 100 na makofi mawili. Hawana timu, hawana. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia leo makirikiri, ndio maana nimesema hivi, makirikiri na ile TRA FC ya Arusha hamna tofauti. Wachezaji hata kutuliza mpira, sijamuona mchezaji mmoja hata mmoja wa kucheza na Mungu. Hakuna mchezaji mmoja hata kucheza na Mungu. Simba wale wa
Kampiga Wydad goli moja. Huyo anasema kampiga Wydad kwao goli moja. Wydad ndogo.
Nisikilize. Nisikilize. Wydad yupi? Wydad yupi tunayemzungumzia?
Wydad Casablanca.
Wydad bingwa mara tatu anatolewa hata robo finali hajamshinda kuingia robo finali. Wydad Casablanca.
Watupange na Yanga. Tunaomba kafu watupange na Yanga kwenye robo.
Nataka mkutane nao.
Tunataka Yanga kwenye robo. Kwanza hujaona Saido akikemea pepo? Sema shindwa. Shindwa katika jina.
Kiwango cha wachezaji wenu siku ya leo mmekionaje na mmeridhishwa kiasi gani?
Simba siku zote inajua. Watu wanasema wanamlinganisha Pacome na nani?
Amesema Pacome na Chama XSA.
Chama. Aliyoyafanya Chama mpaka sasa hivi Pacome hajafanya. Kwa waache kumlinganisha Chama na Pacome. Chama katika historia ya Tanzania, Chama apewe heshima yake. Mchezaji wa daraja la juu kabisa yani. Kwa waache kumzungumzia Chama kama anavyomzungumzia Pacome. Pacome ni mchezaji mdogo sana kwa Chama. Hatusemi hajui, Pacome ni mchezaji mzuri, lakini sio kumlinganisha na nani? Sio kumlinganisha na Chama. Anajua ila sio kumlinganisha na nani? Na Chama.
Shukrani sana.